Ambacho kimekaa mwaka mzima, mwisho wa mwaka wa hicho ulichomiliki unatakiwa ukitakase kwa kukitolea zaka. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndo dini yenyewe iliyokamilika iliyonyoka. Mfumo mzima wa maisha ya watu ndo huo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wanawachuoni waliopita, watu wa falsafa, wamefupisha maneno kwa kusema hivi, baada ya kuzingatia mazingira yetu, jinsi tunavyopenda kuishi binadamu, ukilinganisha na yale malengo na makusudio ya kuletwa kwetu hapa duniani na vipi tutafanikiwa, wanawachuoni wakasema, annasu halaku, watu wameangamia. Yani watu ndo sisi. Kuna uwezekano mkubwa wa kuharibikiwa, tusipate matokeo mazuri baada ya kuondoka katika hii dunia. Illa alalimun, isipokuwa watasalimika wale wenye kusoma, wasomi, lakini sio wenye kusoma elimu ya mazingira mpaka wakapata zile fani za juu, sijui profesa, doktori na nani, alafu wakasema Mungu hakuna. Wasomi waliosoma wanajifahamu kwamba wao ni viumbe, wanamfahamu muumba wao na wanajua malengo ya kuletwa hapa na wapi wanakwenda baada ya kuondoka hapa. Hawa ndo watafanikiwa. Lakini pia baada ya udadisi, mchanganuo, utafiti, wakasema walalimuna halaku, hata hao wasomi nao wameangamia, kwa sababu kuna rekodi za watu wengi wasomi, tena wasomi wa dini, halafu tukaambiwa kwamba wameondoka na matokeo mabaya. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa hata msomi naye akaharibu mwisho wake na akaondoka vibaya. Kwa hiyo akasema walalimuna halaku, hata hao wasomi nao huangamia, illa alamilun, isipokuwa wale ambao baada ya kusoma wanaitia kwenye utendaji elimu yao, wakafanya perfectly vile walivyotakiwa kufanya. Kwa hiyo waumini watendaji, ndiyo Qur'ani inavyozungumza yote, alladhina amanu wa amilu salihat. Kasoma baada ya kuamini, halafu kile anachokisoma anakitia katika utekelezaji, anakitendea kazi. Hawa ndo watafanikiwa. Lakini pia kumbukumbu za mwongozo wa Qur'ani zinatuonyesha kwamba hata hao watendaji huharibu kwenye utendaji wao. Walalimuna halaku, hata hao wanaosoma halafu wakayatendea kazi walioyasoma, na wao kuna possibility ya kuangamia. Wanakuwa ni waumini, halafu wana elimu, halafu wanaifanyia kazi elimu yao, lakini ndani ya kuifanyia kazi elimu kuna changamoto nyingi zinazopelekea kwenye failure. Wengine pia hufeli. Kwa hiyo walaamiluna halaku, hata watendaji nao huangamia, illa almukhlisun, isipokuwa wale wanaofanya kwa ikhlasi. Ndio ile mukhlisina lahu din. Anachokifanya anajua niko chini ya uangalizi, Mola wangu ananiona, hichi nitakwenda kulipwa, kama ni kizuri nitalipwa uzuri wake. Kwa hiyo nifanye kwa kiwango cha juu cha ufanisi, nipate good performance, nipate malipo mazuri. Anafanya mtu kwa ikhlasi, kwa sababu chochote utakachofanya iwe cha kheri au cha shari hakipotei bure, kinanukuliwa. Kuna siku utakuja kukikuta na unalipwa. Kwa hiyo mwenye ikhlasi anakuwa yuko makini kwenye utendaji wake wa mambo hata ya kidunia, achilia mbali ya dini, kwa sababu hayo ya kidunia unatakiwa uyafanye kidini ili upate dual target, upate faida ya dunia yako na Allah awe kakuridhia akupe na faida ya akhera pia.